Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan tayyiban kathiran mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Ahmaduhu wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa astaghfiruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahum ila yaumiddin. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahlan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa fursa nyingine leo hii kuwepo hapa katika hii darsa, na vile vile tuna furaha tena kuwa al-akhi Abu Lukman yuko pamoja nasi leo na topic yake dua. Kwa hivyo tumsikilize kimakini kile ambacho alichojaliwa kututarishia. Al-akhi Abu Lukman, ukumbi wako, tafadhali.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhamidia Allah subhanahu wa ta'ala, kila sifa kamilifu ni zake yeye mwenyewe subhanahu rabbul izzati wal jalal, na tukumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama na sahaba zake na wale wote waliofata mafunzo yake na mwenendo wake. Nasi kadhalika Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wenye kuyafata maneno na matendo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tupate radhi zake subhana rabbul izzati wal jalali hadi hiyo siku ya Kiyama. Allahumma amin. Ndugu zanguni, siku ya leo kama jinsi mtakavyomsikia admin amekavyotutangulia, ukweli mada hii ni mada nzito mno, na bila shaka kwa mimi siku ya leo nitasikia ukakasi sana na nitapata uzito kwa kuweza kutaka kuzungumzia mada hii ambayo imebeba kichwa au maudhui ni dua. Ndipo hapo hapo ninasikia uoga, ninasikia uzito kuweza kubebeshwa kichwa kama vile hichi, ambapo tunavyoona katika macho yetu aya yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatuita sisi sote ambao tumekutana hapa, tumekusanyika hapa, ndugu zanguni Waislamu, tutasema nini ikiwa kwamba kwa wale ambao wasioona wamepatwa na ugonjwa na ubovu wa macho hawakuona haya maandishi, na kwa sisi ambao tumekaa yaona haya maandishi mbele ya macho yetu, ndugu zanguni, tutasema nini katika siku ya leo? Ndiyo ningependa sote tuweze kukodoa macho yetu na kuweza kutazama hapa, tuseme alhamdulillahi rabbil alamina. Siku ya leo tumefikia, macho yetu yameona kauli yake subhana rabbil izzati wal jalal, akiulingania umati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni, mada hii sintoweza kuweza kuizungumzia kwa sababu ni mada nzito, imezungukwa na kitu kikubwa sana. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani takatifu, anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Waqala rabbukum, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume wetu anatufikishia sisi umma wake, anatuambia tunalinganiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatubembeleza baada ya kutuweka vizuri katika matumbo ya mama zetu na kutuweka katika hii dunia. Allah anatuita akimwambia mtume kwamba waambie umma wako, hakika mimi ninawaambia kwamba waniombe mimi ambaye nilikayewaumba nikawaweka duniani, waniombe nitawapa, nitawajibia yale ambao watakayeniomba. Ndugu zanguni, hili neno ni neno nzito ambalo inabidi kila mtu atafakari, mwenye macho asome hapa. Neno hili limekuja kusimamia mimi kuweza kupewa kitu kinaitwa kichwa cha maudhu dua. Na hili dua ni neno ambalo limefungamana na tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Neno la tauhidi mimi nitazungumzia namna gani ili niweze kufikisha kwa ndugu zangu tuweze kulifahamu dua ni nini. Ndio nitaomba kwa yale ambayo nitakayoyafikisha insha Allahu taala, na mengi ndugu zanguni, tupate fursa, tuchukue wakati wa kuweza kuingia na kufungua, tuweze kusoma peji hizi na peji zingine zilikazotangulia kunako wahadhiri wengine waliotangulia tangia mwanzo wa Ramadhani. Allah, ninakuomba wadumishe na uwape uhai na uwape nguvu hawa ambao wenye kusimamia kikao hichi na darasa hili, madrasa iliyokuwa kubwa sana. Ingieni ndugu zanguni, fungueni muweze kusoma, muweze kuyapata, tupate ridha zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio nikisema kwamba mimi nitakuwa sio mkamilifu kuweza kuleta neno, ni tafsiri liweze kufika kama jinsi mlivyokuwa mnatarajia. Ad-dua huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Dua ni nini ndugu zanguni Waislamu? Dua ni ibada, na ikiwa kwamba dua ni ibada, dua ni mawasiliano ya faragha, ni mawasiliano ya mtu binafsi na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe na Mola wako. Ndugu yangu Muislamu, dua ndugu yangu Muislamu ni maombi ambayo unayoombwa wewe ama unayoyaomba wewe ukimlalamikia, ukimuelekea Rabbul Izzati wal Jalal. Ndiyo ibada ambalo limeanziwa na kitu kinaitwa dua. Ndugu zanguni, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakuweza kutuacha hivi hivi, bali alituwekea ufafanuzi uliokuwa mkubwa sana. Ndiyo tunasema Mtume akatufundisha dua ndiyo misingi ya ibada. Sasa hii misingi ya ibada, ndugu zanguni, tuyasikie kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa hadithi ambayo imepokelewa na sahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ani Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhum عن النبي صلى الله عليه وسلم في قوله: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم قال الدعاء هو العبادة. Amesimulia sahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama Nu'man ibn Bashir akituambia kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatulingania akituambia kwamba Allah anatuita na akisema kwamba subhanahu wa ta'ala anasema waqala rabbukum, Mola wenu anakulinganieni, Mola wenu anakuiteni, anasema kwamba Tumuombe, tumuelekee, tupeleke yetu mambo yetu yote, tumuombe ye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atatujibia kwa yale ambayo tutakayemuomba Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zanguni, kama nimekavyozungumza, dua ni ibada. Pamoja na kuwa ni ibada, haya ambaye niko ninayasema, tujaribu kuweza kuwa makini sana, na hauwezi kusikia raha ya dua ila utakapotembelea maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo utazame ndugu yangu Muislamu katika surati Ghafir, katika surati Ghafir 40-60 huko utaipata aya hii. Mwenyezi Mungu ametuambia nini? Ndiyo, katika dua ni msingi wa ibada kama tumekavyozungumza na kuweza kukumbushana kwa nini mja anapokimbilia kwa Rabbi Rabbul Izzati wal Jalal wakati wowote ule, ukiwa uko na furaha, ukiwa uko na raha, ukiwa uko na matatizo, ukiwa uko na shida gani, basi uweze kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama Mwenyezi Mungu anavyopenda ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutupenda sisi waja wake. Ukiwa na raha na ukiwa na dhiki, ukiwa na tabu, muelekee Subhana Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa hiyo hakuna mwingine ambaye anastahiki kuweza kuelekea kwa kuweza kuombwa ila ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumeshauriwa ili tuweze kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo ambayo bila shaka wewe binadamu ambaye mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwe na kitu ambacho kinaitwa katika ile dua yako, uwe na ikhlasi na yale ambayo utakaye mwelekea na kumuomba Subhana Rabbul Izzati wal Jalal, uwe na ikhlasi ya ukweli kabisa kabisa, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye atakaye kujibia yale ambayo umekaye muomba, sio mtu mwingine na wala sio kitu kingine. Ndugu yangu ambaye mwenye kunisikiliza, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo muweza, na hakuna muweza wote yule ambaye anaweza kukusikia ambapo umeweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu hawezi kumsaidia binadamu mwingine ila yeye mwenyewe Jalla wa Ala ndiyo ambaye ameisha ahidi kwamba yeye ndiyo muweza wa kila kitu, na yeye ndiyo ambaye anaweza kukupa kwa lile ambalo utakalo muomba yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi sote ningekuombeni tuweze kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujitakase katika yale ambayo tutakayemuomba, tuwe na ikhlasi na yaqini ya kuweza kumwabudu na kuweza kumuomba Rabbul Izzati wal Jalal. Nani wa kuombwa ndugu zanguni Waislamu, ambaye apasai kuweza kuombwa na kuabudiwa ni yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo tunaelekezwa na mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, anatupeleka anatuambia kwamba ni nani tumpelekee maombi yetu, nani tumuombe ndugu zanguni, nani tumtake msaada, nani tumtake uongofu, nani tumtake ushauri. Ndugu zanguni, tizameni majibu ambayo tumefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akituambia kwamba katika maneno yaliyokuwa mafupi sana, Rabbi Mola wetu ametuambia katika surati Ghafir sura 40 aya 60, anatuambia Subhanahu wa Ta'ala, msiwi na hofu nyinyi binadamu, msiwi na hofu. Anasema kwamba mtume anatufikishia haya maneno, anatuambia kwamba waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, niombeni enyi waja wangu, niombeni, hakika mimi nitakujibuni kwa yale ambayo mtakaye niomba kwayo. Nani Rabbi wetu enyi ndugu zanguni ambao wenye kunisikiliza? Nani Mola wetu sisi? Ametuambia kwamba eti tumuombe na atatupa sisi, katika hii sura ya 40 aya ya 60.
Hii ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inatuelekeza sisi tuweze kumuomba kwa kitu kinachoitwa kuwa at-tauhid, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dua. Na hii dua hakuna mwingine ambaye mwenye kuelekezewa dua ama maombi ama ombi ila ni yeye mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalal, ambaye Mwenyezi Mungu huyo ni mwenye rehma, ni mwenye huruma, ni ambaye mwenye fadhila, ni ambaye ametukuka na kila kitu, ambaye ametakasika subhana Rabbul Izzati wal Jalal. Ametuweza kutuhakikishia sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama na waja wote na vyote ambavyo alikavyoviumba, ndivyo akatwambia kwamba hivyo basi dua imekuwa ni bora zaidi sana na ni kitu kikubwa sana kwa muumini pindi anapomuomba Rabbul Izzati wal Jalali. Basi wewe ni juu lako uweze kuhakikisha ujue kwamba uwe na yaqini na ikhlas, yule ambaye umekaye muomba anakusikia na atakupokelea na atakuletea majibu na atakupa majibu, kwa kuwa Allah ni mwenye kusikia yote na ni mwenye kujua yote ambayo binadamu kabla ya wewe kuweza kuyasema na kuyatoa katika ulimi wako, Rabbul Izzati wal Jalal anakuwa ni mwenye kuyajua yale ya ndani na ya dhahiri. Nani Mola wetu, ndugu zanguni ambao wenye kunisikiliza? Mola wetu sisi ni mmoja, ni mmoja ambaye kila siku tunamsoma ndani ya Qur'ani takatifu. Kwa nini sasa ikiwa kwamba Mola wetu ni yeye mmoja, hana mshirika katika uungu wake? Mola wetu sisi ndiye muumba wa kila kitu. Mola wetu sisi ndiyo mwendeshaji wa mambo yote, na yeye ndiyo msimamizi wa kila jambo, na yeye ndiye ambaye aliyekuwa hai. Uhai wetu sisi uko mikononi mwake Rabbul Izzati wal Jalali, na yeye peke yake ndiye anayejua kila kitu kilichojificha, kilichokuwa ndani, kilichokuwa cha kheri, kilichokuwa cha shari kwa binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakifahamu na anakijua. Mola wetu ambaye ni nani? Mola wetu ya Rabbal Alamin ambaye tutakayemuomba sisi ni yule ambaye asiyekuwa na mpinzani wala mwenye kufanana na kitu chochote kile. Mola wetu ni nani? Mola wetu si mwingine, ni yule ambaye kila binadamu anategemea kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapotezi na wala aghafiliki na chochote kile na wala asahau. Huyo ndiyo Mola wetu, huyo ndiyo Baba, huyo ndiyo Rabbul Izzati wal Jalali. Ndugu zanguni, nani Mola wetu? Ndugu zanguni, tutazame katika maneno yake Subhanahu wa Ta'ala akitwambia ndani ya Qur'ani takatifu katika surati al-Baqara sura ya pili aya 21. Na haya ninayakariri sana ndugu zanguni, tuitembelee Qur'ani, ndiyo utaishi katika dunia hii wewe akili yako na kiwiliwili chako kiko tamam, kiko salama na kitakuwa kimesalimika, kwa sababu wewe kila siku huwa unajikumbusha kwa kuweza kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu sikiliza katika hii sura ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia katika surati al-Baqara sura ya pili aya 21, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini? Anatuambia katika hii sura, dhalikumullahu rabbukum, dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa hu khaliqu kulli shay'in fa'buduhu. Huyo basi ndiye Allah Rabbi wenu, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalal, Khaliqi, muumba ambaye alikayetuumba akatutengeneza na akatuweka vizuri. Tazama pia katika surati al-An'am aya na sura ya 6 aya 102, Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Anasema kwamba ya ayuhan nasu ubudu rabbakumul ladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu, Muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala Rabbul Izzati wal Jalal, ambaye Mola wetu huyo ametuumba sisi na amekuumbeni na wale wa kabla yenu ambao walitutangulia sisi. Anasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Surati Shura, sura ya 26 aya ya 24, Allah anasema nini? Anatuambia kwamba qala rabbus samawati wal ardi, rabbi wa mbingu na ardhi na viliomo baina ya mbingu na ardhi. Allah anatuita, anatuambia kwamba tuweze kumuomba yeye, in kuntum muqinin, ikiwa kwamba nyinyi kabisa kabisa ni watu ambaye mmekuwa na yaqini na kuweza kufanya ikhlasi na kuwa na ikhlasi na Rabbul Izzati wal Jalal. Enyi ndugu zanguni, Allah huitika maombi yetu sisi sote kwa yale ambayo tutakayemuomba, na haya nenda ukayatazame vile vile katika Qur'ani takatifu. Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa kumpoza na kwa kuweza kumpa yale ambayo atakaye tufikisha na kutupa baridi sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu mtume alikutana na mengi ndugu zanguni, na sisi tutakutana na mengi sana ndugu zanguni. Katika surati al-Baqara aya ya pili, surati al-Baqara sura ya pili aya 186, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Na waja wangu na watakapokuuliza, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na sisi kadhalika tunaulizana, ewe kipenzi changu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, watakapokuuliza wewe kuhusiana na mimi, basi waeleze kuwa mimi niko karibu nao, mimi niko karibu nao kwa ujuzi, naitikia maombi yao. Maombi gani? Ndiyo dua ya maombi ambao watakaye niomba yote, ya maombaji yao yale yote ambao watakaye yataka kwa kuweza kuniomba mimi, basi mimi niko tayari kuweza kuwakubalia na yale ambao watakaye nitaka mimi niweze kuwapa. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallama, waambie hao umma wako, waambie hao watu wako waniitikie mimi na waniamini mimi Rabbul Izzati wal Jalali, wapate kuongoka. Haya ndiyo majibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunataka tena kitu gani ndugu zanguni? Mwenyezi Mungu hakutuomba lolote lile, anasema tu kwamba tumuamini na tuweze kumkubali kwamba yeye ndiyo muumba wa kitu, kama ndio muumba wa kila kitu, na kwa kweli hilo halina shaka wala kuweza kulifanyia kipimo wala chochote kile, kwa sababu ni yeye mwenyewe Rabbul Alamin. Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Enyi ndugu zanguni, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupenda na Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu nasi kwa ujuzi kuliko hata ukaribu wa mshipa wako wewe ambao unatembeza damu katika kiwiliwili chako. Ndugu yangu, hebu chukua haya maneno na ujaribu wewe kupimia, ndugu yangu Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kukupa mfano wewe, yuko karibu na wewe kuliko mshipa wako ambao unatembeza damu yako wewe. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu sio kuwa Muislamu, muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utakapomwamini basi utaona maajabu. Allah atakupenda, Allah atakuweka mikononi mwake, Allah atakutukuza katika hii ardhi yake ambayo alikai kuumbia wewe uweze kuitembea. Ewe ndugu yangu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kitu gani?
Allah huitika maombi yetu sisi waja wake. Anatuambia ndani ya Qur'ani takatifu akisema kwamba ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha da'ani. Allah Ta'ala anasema mimi ni vile mja wangu anavyonidhania mimi. Wamewafikiana Bukhari na Muslim. Hii ni katika hadithi ambazo huwa zinaitwa kuwa ni katika hadithi al-Qudsi, zile hadithi maneno ambayo yaliyokuwa ya moja kwa moja akiambiwa ama wakiambiwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo anasema nini baada ya kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia hivyo, anasema kwamba ma min muslimin yad'u Allah azza wa jalla. Hii hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim ambao wamekubali kabisa na kutufikishia hadithi kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia kitu gani? Anasema kwamba ma min muslimin yad'u Allah azza wa jalla bida'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimin illa a'tahu Allahu biha ihda thalathi khisalin imma an yu'ajjila lahu da'watahu wa imma an yaddakhiraha lahu fil ukhra wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha. Ninairudia tena, anasema ma min muslimin yad'u Allah azza wa jalla bida'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimin illa a'tahu Allahu biha ihda thalathi khisalin imma an yu'ajjila lahu da'watahu wa imma an yaddakhiraha lahu fil ukhra wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha. Abu Sa'id al-Khudri radhi za Allah zimuendeye anatuambia kwamba amesimulia kuwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, daktari wa madaktari ambaye udaktari wake umezidi, amefunzwa na Mola Subhana Rabbul Izzati wal Jalal, anatuambia kwamba hakuna Muislamu atakayeomba dua ambayo dua hiyo haina dhambi ndani yake wala kukata udugu. Maana yake mtu utakapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na hiyo dua yenyewe haina ndani yake hemo mambo ya madhambi madhambi, makosa yale makubwa makubwa na hata makosa madogo ambayo yalikuwa yakiwafanya masahaba radhi za Mwenyezi Mungu salafi saleh wakiokopa wakirejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo wanajihesabia wakijiona kwamba dhambi moja ni sawasawa na mlima ambao ni milima ile tunakayoiona sisi kwa macho. Dhambi moja tu masahaba walikuwa wakiokopa. Kwa hiyo anasema kwamba hakika atakapotokea kuweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu, na huyo mtu mwenyewe ambaye katika dua zake yeye hakuweza kukata udugu na mtu mwingine. Tujiulize ndugu yangu Muislamu, kukata udugu ni vipi? Hivi kweli wewe katika uhai wako hivi sasa umekata udugu wewe na ndugu yako yoyote yule? Yani tuseme hakuna mahusiano wewe na ndugu yako wa damu? Hivi wewe umejiona kabisa kabisa uko vizuri na ndugu zako wote? Basi amini kwamba ikiwa kwamba wewe katika haya majanga mawili hauko emo, haumo ndanimo haya majanga, basi sikiliza vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad sallama, na mtume anatufikishia sisi kwa hadithi imepokelewa na Abi Sa'id al-Khudri ambayo imepokelewa na Bukhari na Muslim, anasema kwamba huyo mtu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu ambaye hawezi kukata udugu ama uhusiano na mtu wowote yule, na akiwa ni ndugu wa damu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa majawabu, atampa majibu yake katika hali tatu. Hali ya kwanza ambayo atakayeipata, hiyo hadithi imepokelewa na Imam Ahmad. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia, Allah anatuambia katika hii hali huitika maombi yetu sisi binadamu, huenda akatukubalia sisi akatupa majibu hapo hapo Utapata majibu. Na hii ni bahati kubwa, ama ni bahati ambayo iko na watu ambao ni wachache, au baada ya muda unaweza kupata majibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muda mfupi au muda mrefu. Ndugu yangu, unaweza kupata majibu. Huenda akawekewa akiba ya yale maombi binadamu uliyoyaomba wewe, ukawekewa akiba ukaja kuipata huko akhera Subhanahu wa Ta'ala, akakupa akakwambia kwamba haya ndiyo maombi yako uliyoyaomba wewe ulipokuwa duniani, haya ndiyo yale ambayo uliyokuwa ukinilalamikia mimi, sasa leo ninaweza kukupa basi. Na utakapo wewe kuweza kuwekewa, usipewi hapa duniani, usioni kwamba umeonewa, ama usipate hivi sasa ukaona kwamba Allah amekusahau. Hapana, bali itakuwa ni ubora zaidi kuweza kuyapata huko akhera Subhanahu wa Ta'ala. Huenda anachokiomba hakina kheri hapa duniani, binadamu akikipata hapa duniani huenda kitaweza kumfanyia madhara, na akikipata haraka huenda kinaweza kumfanyia madhara. Ebu njooni sasa tumsikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya pili, Surati Al-Baqara. Mwenyezi Mungu anatuambia nini katika sura ya pili aya 216? Ndugu zanguni, tumtajeni Allah, tumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ebu ndugu yangu Muislamu, fungua kifua chako. Ndugu yangu Muislamu, fungua akili yako, sikiliza maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini ndugu yangu. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Na asa mkachukia jambo na hali lina kheri kwenu, na asa mkapenda jambo na hali lina shari kwenu, na Allah anajua na nyinyi hamjui. Sisi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, turejee maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutapata sabuni nzuri, tutakuwa ni wenye kutakasika, vifua vyetu vitakuwa ni vyeupe, na tutaona kwamba mambo yake yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mepesi. Enyi ndugu zanguni, ni nini ambalo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuambia kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal? Allah huitika maombi yetu yote. Anasema nini? Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal yaqulu da'awtu falam yustajab li. Umesikia aya ya kwanza imekavyotangulia ndugu yangu Muislam. Je, sikia sasa haya maneno ambayo tunakayoambiwa tena vile vile na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia nini? Atakabiliwa atakabiliwa mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala madamu hataharakiza katika kusema yale ambayo mimi kwa nini hivi sasa ninakuwa ni mwenye haraka, ama wewe binadamu ni kwa nini unakuwa na haraka pindi unapoomba? Ni lazima ama ni vizuri na ni vyema uweze kuwa mtulivu na uweze kuwa mwenye kusubiri. Utakapodhani kuwa hakukujibu Allah Subhanahu wa Ta'ala kukujibia wewe, usisemi yale ambayo yasiyokuwa ni mazuri. Wewe ndugu yangu, kumbuka, useme kwamba ama usisemi nimeomba sikujibiwa. Na haya tuko nayo sisi binadamu, ndugu zangu ni Waislamu, nimeomba mimi sikujibiwa. Ya Allah, ili neno nzito sana ndugu zanguni. Wala usithubutu ndugu yangu Muislamu kumhoji Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumbe na wewe hujui kwamba uko na muhoji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbe uko naingia katika makosa ndugu yangu ambaye mwenye kunisikiliza. Usimhoji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumhoji Mwenyezi Mungu ni vipi? Ni kama kuweza kusema, ewe Mola wangu, ewe Rabbi, nimekuomba hukuniitikia mimi dua zangu. Ewe Mola, nimekuomba mimi huniitiki mimi Allah. Ni kwa nini? Hii ni kumhoji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha kufanya ndugu yangu ambaye mwenye kunisikiliza, kujitafakari sana, kwani Rabbi Mola wetu ni hakimu na ni mjuzi wa kila kitu, mwenye hikima, alimu, mwenye kujua kwa kila lolote lile ambalo litakalofanyika na kuweza kujiri.
Kujichunguza ewe ndugu yangu wewe, pindi ulivyokuwa ukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafakaria haya mambo, jichunguze ndugu yangu Muislam na kujitathmini, kwani huenda wewe una dhambi katika yale ambayo tulikayazungumza hapo mwanzoni. Huenda una dhambi au una maasi fulani ambayo wewe ulioyatenda umekwisha yasahau, na hii ni ada kwa sisi binadamu, tunasahau madhambi tuliyoyafanya. Wewe leo unakata undugu na ndugu yako, wewe leo unakata kuweza kumsoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unakata kuweza kuwasikia masahaba na salafi saleh na makundi mazuri. Wewe huoni kwamba uko unakwenda kinyume? Pia wewe binadamu hujui kwamba uko ulifanya maasi ambayo wewe huwezi kuyajua kwamba ni maasi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, huenda uko na maasi fulani, ikiwa ndiyo sababu ya kuchelewa kuitikiwa, basi jitafakari hapo, huenda kuna jambo jingine hilo jambo wewe hulijui kama ndio ilikuwa ni sababu ya wewe kuweza kuchelewa kuweza kujibiwa na Subhana Rabbul Izzati wal Jalal. Na haya ni mengi sana ndugu zanguni, kila mtu anajijua ndani yeye mwenyewe binafsi, na ninakuahidi, ninakwambia ndugu yangu Muislamu, jirudie mwenyewe. Salafi saleh walikuwa wakiinama chini, huenda kuna mambo ambayo walikuwa wakiyafanya ndiyo anapita anarejea haraka sana, wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo waliyafanya, walikuwa wayajua wala hawayajua, wala walikuwa wanayajua na yale ambayo wasioyajua. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala huitika maombi yetu sisi waja wake. Ndugu zanguni Waislamu, utakapodhani kuwa hukujibiwa, usisemi nimeomba sikujibiwa, wala usithubutu kumuhoji Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema ewe Rabbi, nimekuomba hukuniitika dua zangu mimi. Cha kufanya ndugu zangu Muislamu, huenda anachelewesha kuweza kukupa wewe kukuitikia dua yako, ili wewe binadamu akithirishe kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Haya ndiyo ambayo alikuwa na masalafi salihi. Haya ndiyo mafunzo tumepata sisi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Pindi unapokosa basi kithirisha sana kuweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujidhalilisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jidhalilishe kwa Mola wewe ndugu yangu Muislam, na kuungania wewe Mwenyezi Mungu na kung'ang'ania katika kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala haja yake na kuzidisha kurudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kunyenyekea kwake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda mja mwenye kuomba atazinduka na kujichumia manufaa mengi kwa kupelekea kufikia kutengenea moyo wake na itikadi yake na imani yake kwa kumridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu ambaye mwenye kunisikiliza, vipi tumuombe Mwenyezi Mungu Rabbul Izzati wal Jalal? Vipi tumuombe sasa sisi waja? Leo tunalia sana, leo tunahangaika sana, leo tunasema mengi sana. Hebu tujiulize, tumuelekee sasa namna gani kwa kumuomba Subhanahu wa Ta'ala? Rabbi ametufunza kila kitu tukitakacho katika uhai wetu wa dunia. Rabbi ametufunza namna ya kupeleka maombi yetu kwake. Rabbi ametufunza namna sahihi ya kuweza kumuomba. Rasuli wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ametuonyesha namna ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zanguni, vipi tumuombe Rabbi? Vipi tumuombe Mola wetu ambaye ndiye aliyetuumba? Ndiyo urudie katika Suratil A'raf sura ya 7 aya ya 55. Mwenyezi Mungu anatuambia, ndugu yangu Muislamu, hapo uliopo, hivi kweli hausikii raha? Tunataka dawa gani zingine ndugu zanguni? Dawa zote duniani hakuna, lakini Allah kwa kutupenda ameweza kutupa dawa, akatuambia kwamba tukitaka mazuri basi tuirejee Qur'ani, na hasa rudia katika hii aya sura ya 7 aya ya 55. Mwenyezi Mungu anasema nini? Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba muombeni Rabbi wenu kwa unyenyekevu na kwa siri. Muombeni Mola wenu kwa unyenyekevu na kwa siri. Nani kati yetu anayemuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siri na kwa unyenyekevu? Hamna ndugu zanguni, tumekuwa ni wachache sana. Tena hapo hapo Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika hii aya, katika surati Al-A'raf, ile aya ya sura ya 7 aya 56, waduuhu khawfan wa tama'an, na mumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hofu na matumaini. Ndiyo masahaba walikuwa wakimwabudu ama wakimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na waumini, na hata leo, hadi leo ukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa kwamba wewe unakitumaini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa hauna hofu kutokana na dua zako. Ndiyo Allah tena akatuambia katika sura ya 40 katika surati Ghafir aya ya 14, fad'u Allaha mukhlisina lahu din, basi muombeni Allah hali ya kuwa ni wenye kumtakasia dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jiulize wewe ndugu yangu Muislamu, hivi kweli wewe unaitakasa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani? Hivi wewe leo unainusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani? Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu ambaye mwenye kunisikiliza, mimi na wewe tuweze basi hata kidogo tuweze kuitakasa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe na aibu ndugu zanguni, tuwe na aibu. Tumesikia madarasa mengi sana, waadhiri wengi sana wametutolea hapa, mashehe zetu, madoktor wametoa mambo mengi ambayo yameweza kutufanya sisi tuweze kulainika nafsi zetu. Kwa hiyo rudia tena, vipi tumuombe Rabbul Izzati wal Jalal? Sikilizeni, Mwenyezi Mungu anatupa mifano ya watu ambao waliotangulia, jinsi walikavyofikia kuweza kupata radhi za Allah, na sisi pia kadhalika ndugu zanguni tutapata hizo radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kwamba sisi tutakuja katika kaya yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema katika surati Al-Anbiya sura ya 21 aya ya 90, anasema, anatusimulia kunako wale watu waliotangulia na watu wengine ambao tuko nao na watu wengine ambao waliopo katika khairi. Anasema kwamba innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Narejea tena, innahum kanu yusari'una fil khairat ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Hakika wao hao watu ambao waliofaulu, waliomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika hao walikuwa wakikimbilia katika mambo ya kheri, walikuwa wakikimbilia katika mambo ya kheri na wakituomba kwa raghaban na hofu. Ndugu zanguni Waislamu, walikuwa wenye kutunyenyekea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa hizi sifa. Sasa je, jiulize ndugu yangu Muislamu, wewe uko miongoni katika watu ambao wenye kupendelea mambo ya kheri? Miongoni mwayo mambo ya kheri ni mtu kuikaa katika madarasa kama vile haya. Ukisikia aliyokuwa mambo mazuri unakuwa ni mwenye kutetemekea. Ukisikia mwenzio ama ukimwona mwenzio anafanya jambo zuri linaweza kumfikisha katika pepo ya Allah, na wewe lipende lile jambo uweze kulifanya. Ndugu yangu, ukisikia lote lile ambalo lilokuwa ni la kheri liweze kukimbilia, basi wewe jifanye katika hiyo hali kwamba na wewe umeigiza. Katika sura gani? Katika sura ya 21 aya ya 90, haya ambayo nimekaa yasema. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ama wewe ndugu yangu ambaye mwenye kunisikiliza, kwa kutumia majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tazama sasa ndugu zanguni, japo tunasema, japo tuwe na yale na yale, tuwe na hivi hivi, kweli hatumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hatufurahii kweli kuweza kumpata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwapata masalafi saleh jinsi walikavyokuwa? Ndugu zanguni Waislamu, walikuwa ni watu wema, walikuwa ni watu ambao waliokuwa wakikimbilia kuweza kuyafanya mambo yaliyokuwa mazuri. Sikia hapa sasa, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anatuambia kwamba hao watu ambao watakayefaulu na walikayefaulu na wako katika hii dunia na wamo katika heri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anatufundisha, anatuambia kwamba tuweze kumlalamikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia katika sura gani? Katika sura ya 7 aya ya 180, sura ya 7 aya 180, Suratul A'raf.
Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Na Allah ana majina mazuri kabisa, basi muombeni kwayo ndugu zangu ni Waislamu. Kwa nini sasa kutumia majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allahu Akbar. Ndio nimezungumza, siwezi kufikisha mada hii kama jinsi inavyotakikana na jinsi inaweza kuwa na raha ndugu zangu ni Waislamu. Leo Waislamu hatupo, tumesikia madarasa ya jana, tumesikia darasa la juzi, tumesikia ambayo aliyokuwa huko. Ni nani aliyechukua kalamu akamuelekea doktori wangu jana na juzi kuweza kumwambia, hebu nifundishe, hebu nipe uzito wa hizo dua na unipe uzito wa hayo majina. Ndiyo sasa rejea hapa ndugu yangu Muislamu, kwa kutumia majina ya Allah. Sikiliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha, anatuambia, na hii dua alikuwa akiipenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penda kile ambacho Mtume alichokipenda, penda kile ambacho masahaba walivyovipenda, penda yale ambayo wale umati tatu zilizotangulia, penda yale ambayo watu waja wa Allah wazuri wanakae yalilia na kuweza kuyatafuta. Jifunze hii dua ndugu yangu Muislamu, acha kuhifadhi, acha kuchukua nyimbo za hao wengine, au Mwenyezi Mungu awaongoze. Sitaki anza kuweza kuzitaja hapa. Ulimu wetu leo uweze kutamka yaliyokuwa mazuri. Hebu tusomeni na macho yafanye ibada, siku ya kiyama yapate nuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika kaburi yapate nuru kwa kuweza kusoma hii dua. Hebu tumsikie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anatuambia nini? Anasema ombeni kunako yale majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma lakal hamdu, Allahumma lakal hamdu, anta nuru samawati wal ardi, anta nuru samawati wal ardi wa man fihinna, walakal hamdu anta qayyimu samawati wal ardi wa man fihinna, walakal hamdu antal haqqu wa wa'duka haqqun wa qawluka haqqun wa liqa'uka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun was-sa'atu haqqun wan nabiyyuna haqqun wa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam haqqun. Allahumma laka aslamtu wa alayka tawakkaltu wa bika amantu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu faghfir li faghfir li faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu anta al-muqaddimu wa anta al-muakhiru la ilaha illa anta au la ilaha ghairuka. Ninairejea tena, omba hii dua ambayo Mtume alikuwa akiiomba usiku. Ndugu zanguni, katika hizi siku 10 hizi zenye kubakia, ndugu yangu Muislamu, lilia ndugu yangu hii dua, irejee hii dua ndugu yangu Muislamu. Hii dua hii ndio ile ambayo Mtume sallam aliyosema kwamba qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila. Inasema nini hii dua? Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu anta qayyimu samawati wal ardi wa man fihinna Walakal hamdu antal haqq wa wa'duka haqq wa qawluka haqq wa liqa'uka haqq wal jannatu haqq wan naru haqq was-sa'atu haqq wan nabiyyuna haqq wa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam haqq. Allahumma laka aslamtu wa alayka tawakkaltu wa bika amantu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Anta al-muqaddimu wa anta al-muakhiru la ilaha illa anta, au kasema la ilaha ghairuka. Kwa kutumia majina haya yake Allah subhanahu wa ta'ala, ukasoma hii dua: Allahumma ya Rabbi, himidi ni zako, wewe ndiye nuru ya mbingu na ardhi na viliomo ndani yake, na himdi ni zako, wewe ndiye msimamizi wa mbingu na ardhi na viliomo ndani yake, na himdi ni zako wewe mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni haki na ahadi, na ahadi yako ni ya kweli na kauli yako ni ya kweli, Rabbul Izzati wal Jalali. Allahu Akbar, na kukutana na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni kweli ya Rabbi, na janna pepo hiyo ya Rabbi ni kweli, na moto ulikayouandaa Mwenyezi Mungu tunakiri kama ni ukweli upo huyo moto. Mungu tukinge na huyo moto wa Jahannam, Mungu tukinge na huyo moto, na utukinge sisi na wazazi wetu, uweze kutuokoa na huyo moto wa Jahannam na wote umati Muhammad sallama ya Allah. Na saa hiyo siku ya Kiyama ni kweli, na manabii ni wa kweli ya Allah, na mitume, na tumetawakali ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwako ye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala nimehukumu. Kwa hivyo nighufirie Mwenyezi Mungu, nisamehe niliyoyakadimisha mimi, niliyoyafanya mimi, na niliyoyachelewesha Mwenyezi Mungu, na niliyoyaficha Mwenyezi Mungu, na niliyoyatangaza mimi ya Rabbi, wewe ndiye almuqaddimu, mwenye kutanguliza, na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye almuakhiru, mwenye kuchelewesha. Hapana muabudiwa wa haki isipokuwa wewe. Wewe ndiye Ilahi, wewe ndiye Mungu wangu, au hapana muabudiwa mwingine wa haki asiyekuwa wewe. Ewe ndugu yangu, hadithi hii imeweza kupokelewa na Bukhari na Muslim. Ndugu zanguni ambao wenye kunisikiliza, mada hii nimesema kwamba ni nzito, siwezi kuifikisha. Ukweli turejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tusikie mengine. Malaika wanatuombea dua, malaika wanatuombea dua kila tukiwa kwenye hali hii. Ndugu zangu ni Waislamu, wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu, hebu rejea hapa, sikia haya maneno, sikia haya maneno ambayo unakae itwa wewe na kuambiwa na Mtume wetu Muhammad sallama, anakwambia kwamba wewe ambao utakuwa katika hizi hali, basi ujue kwamba malaika wanakuombea dua. Wanasema nini? Innal malaikata tusalli ala ahadikum madama fi majlisihi, hakika malaika wanakutakia kheri, hakika malaika wanakuombea wewe dua, hakika malaika wanakutakia amani. Wakisema nini? Hiyo dua niisome tena, innal malaikata tusalli ala ahadikum madama fi majlisihi taqulu allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu. Dua unaombewa na malaika, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Wewe ambao utakayekuwa katika hawa watu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu ma lam yuhdith wa ahadukum fi salatin ma kanat as-salatu tahbisuhu. Anasema nini?
Anasema kwamba hakika Muislamu au hakika malaika wanamwombea dua mmoja wenu maadamu yuko kwenye majlisi. Bimaana majlisi hiyo ni majlisi gani? Pahala pake aliposalia. Tizameni sasa, ndiyo pale tunasema kwamba masalafi saleh wa babu zetu, watu zetu wa zamani huko walikuwa na kheri. Sisi leo mpira unatufukuza chini, mavijinga vya moto vinatuika kunako matako yetu, tunakataa kuikaa ambapo tuliposalia sisi. Na dua hizi zinawataka watu ambao walioikaa baada ya kusali wakaikaa chini, ndio wanaombewa hizi dua na malaika. Wakisema kitu gani? Husema malaika kumwombea yule ambaye aliyemaliza kusali na akabakia hapo hapo. Wanasema kwamba ewe Mola wetu, msamehe huyo ambaye ameikaa hapa baada ya kusali. Ewe Mola wetu, mrehemu huyu kiumbe ambaye amebakia hapa akikutaja ama akisubiri sala nyingine, maadamu hakutokwa na udhu. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie tuwe miongoni mwa hao watu. Tusikae chini ndugu zangu tukitazama mpira mida mirefu, tukitazama mambo ya anasa, na tunaikaa ama tunakataa kuikaa chini pindi tunapomwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia mmoja wenu huwa yumo ndani ya sala, ikiwa sala anasubiri sala hiyo, basi huwa anaombea hizi dua na malaika. Enyi ndugu yangu Muislamu, unataka tena raha gani? Ewe ndugu yangu Muislamu, tuitengeneze, tuistiri dini ya Allah kivipi ndugu zanguni? Na haya yote tunapewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dua ya Muislamu kwa nduguye, dua ya Muislamu kwa nduguye. Tizameni tena huko tunapewa raha zingine zilizokuwa nyingi. Mnataka sisi umati Muhammad, jameni, tumepata leo fadla, tumepata ubora ndugu zanguni, ya Rabbal Alamin, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tizameni hizi raha hizi ambazo tunazisikia leo na kila siku tunayasikia, lakini tuwe miongoni mwa watu ambao wenye kusikiliza na yakabakia katika masikio na katika vifua vyao na katika nafsi. Hebu tizameni dua ya Muislamu kwa nduguye, anasema nini? Da'watul mar'il muslimi li akhihi bidhahri lghaibi mustajabatun inda ra'sihi malakun muwakkalun kullama da'a li akhihi bikhairin qala almalaku almuwakkalu bihi amin walaka bimithli. Da'watul mar'il muslimi li akhihi bidhahri lghaibi mustajabatun inda ra'sihi malakun muwakkalun kullama da'a li akhihi bikhairin qala almalaku almuwakkalu bihi amin walakal mithli. Inasema nini? Hakuna mja Muislamu anayemuombea nduguye kwa ghaibu, maana yake hamko naye pamoja, ama yeye haumuoni ama weye hakuoni, ukamuombea dua ndugu yako kwa siri, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaika huwekwa juu yako wewe, huwekwa juu ya kichwa chake yule ambaye mwenye kuomba dua hiyo, huwekwa malaika. Malaika wale wanakuja katika kichwa chako wewe, na kila anapomuombea dua yule ambaye ni yasiri, unamuombea dua mwenzio yasiri, ama dua ule mtu ambaye msiokuwa naye unamuombea dua, basi malaika husema amina, e Mwenyezi Mungu tupokelee, Mwenyezi Mungu mpokelee, na wewe pia upate mfano wa hizi dua ambazo ulizokuwa ukimwombea ndugu yako. Nini cha kuomba kwenye dua zetu ndugu zanguni Waislamu? Nini cha kuomba katika dua zetu ndugu zanguni? Kule kuweza kufikia kuelewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kila kitu, yakiwemo yale yote yenye heri nasi, na kwamba sisi hatuelewi lolote lile lenye heri au manufaa nasi katika maisha yetu, kunapelekea kuweza kufikia kugundua kuwa ni vyema tukafikia kuwa ni vyema tukamfawidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuchagulia badala ya kuorodhesha orodha ya maombi, huku tukiwa na nini?
na imani kamilifu na timilifu juu ya Rabbul Izzati wal Jalali, na kupokea kwa ridha zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo atakazotuamlia na sisi kadhalika tuweze kuyapokea yote ambayo Mwenyezi Mungu atakayetupa. Nini cha kuomba kwenye dua zetu ndugu zangu ni Waislamu? Enyi ndugu zangu wenye kunisikia zaidi sana, leo tunasema tu, lakini hatuwezi kufata na kuweza kuelimika sana na kuweza kuzingatia sana. Tunafundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua, tunaambiwa kwamba ewe ndugu yangu, katika surati aya ya 6 katika surati al-Fatiha Mwenyezi Mungu anatuambia tuseme kwamba wewe ndio uweze kuomba sana, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Halafu haitoshi tena hapo hapo, wewe ndugu yangu uweze kuwa ukiomba dua, na hizi dua zote zinapatikana katika Qur'ani na kuna vijitabu vingine vidogo vidogo, tuvitafute sana hivi vitabu, utakutana hizi dua zote zimepatikana humo, kama vile kitabu Hisnul Muslim. Hichi kitabu ni kidogo ambacho kina dua nyingi sana ambazo zimo katika Sunna na zimo katika Qur'an takatifu. Omba hii dua wewe pindi unapokuwa unaomba, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Sema, ewe Mola wangu, Rabbi wetu, usizipotoe nyoyo zetu baada ya kuwa umetuahidi, baada ya kuwa umetuongoza, umetuahidi sisi, ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, umetuonesha njia iliyokuwa nzuri, na tunurukie kutoka kwako ya Allah Subhanahu wa Ta'ala rahma zako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wewe ni mwingi wa kutunuku na kuneemesha ya Rabbi al-Izzati wal Jalal. Nini cha kuomba kwenye dua zetu? Kadhalika tunaendelea, unaendelea unaomba hizi dua. Ndio nimesema kwamba tatizo Waislamu wa kileo hatutaki kuweza kutafuta dua zilizokuwa za ukweli, na hii ni upungufu fulani sisi kwamba hatujamuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala lile neno tulilolisema sisi, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, hatujaamini. Ndiyo sababu mojawapo, lakini kwamba wewe ukijua hiyo shahada basi utarudia katika maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio utapata raha ya haya maneno ambayo utakayeyakutana hapa katika surati Yusufu sura ya 12 aya ya 101. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Ewe wewe kiumbe, uweze kuomba, umlalamikie Allah, mrejelee Allah, umwambie tawaffani musliman, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihina, nifishe ya Rabbi, ewe Mola wangu, hali ya kuwa mimi ni Muislamu, sio tu Muislamu wa jina, hapana, hali ya kuwa mimi nimesalimika ya Rabbal alamina, na unikutanishe na salihina, wale watu ambao waliokujua wewe na wakafanya mazuri, walimsikia mtume wakayatekeleza, wakawafata masalafi salihi wakaweza kuyafumbatia, na zile kuruni zilizopita, na wale wote ambao waliokuwa ni waja wema Mwenyezi Mungu, nikutanishe nao na uweze niweze kuwa nao hiyo siku ya Kiyama. Unaendelea tena uweze kuomba dua, na hii dua tena inapatikana katika surati Ibrahim sura ya 14 aya ya 40 hadi aya ya 41. Tazama haya maneno yote, dua zote hizi. Leo Muislamu unatoka unaanza kwenda kumwambia mtu niombee dua, na ile hali wewe mwenyewe Qur'ani iko mbele yako. Hebu chukua Qur'ani ndugu yangu Muislamu, isome, irejee na uwe na ikhlasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza hapa masalafi salih na mtume alikuwa akiomba hii dua akisema nini, na watu wote tunahimizana ama tuhimizane, tuombe Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'ai rabbana ighfir li wa liwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'ai rabbana ighfir li wa liwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi wangu, ewe Mola wangu, nijalie niwe mwenye kusimamisha sala na dhuria wangu, bimana na kikozi changu chote na watu wangu wote na familia yangu yote na damu yangu yote na wenye kutoka katika kizazi changu mimi. Ewe Mola wangu, uweze kutujalia tuwe miongoni mwa watu waliokuwa wema. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba Mola wangu, nitakabalie dua yangu mimi. Rabbi Mola wetu, nighufirie mimi na wazazi wangu, nisamehe mimi na wazazi wangu wawili na waumini. Ewe Mola wangu, tusamehe, uweze kutufutia madhambi siku itakaposimama hesabu. Ya Rabbi, tusini watu ambao wenye madhambi, tusamehe bado tungaliki hapa duniani, na hiyo siku ya Kiyama kwa huruma wako uweze kutusamehe. Hizi ni dua ambazo ni Qur'ani katika sura ya 14 aya ya 40 hadi 41. Nini cha kuomba kwenye dua zetu ndugu zanguni? Kadhalika omba rabbana srif anna adhaba jahannam. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Rabbana srif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Hii dua pia inapatikana katika Qur'ani katika sura ya 25 inaitwa Surati Al-Furqan aya ya 65 hadi 66. Inasema nini ndugu yangu Muislam? Inasema kwamba Rabbi wetu, tuepushe na adhabu ya Jahannam, hakika adhabu yake ni yenye kugandamana daima isiyomwacha mtu. Hakika hiyo Jahannam ni mahali paovu mno Allahu Akbar, pakustakiri Mwenyezi Mungu, na mahali pakuishi. Ya Rabbal Alamina, tunakuomba usiwezi kutuingiza katika huyo moto wa Jahannam. Kwa haya ndugu zanguni, ningeweza kumuomba admini na kuwaomba radhi wale wote ambao tuko pamoja. Allahu Akbar. Maana yake Qur'ani bado inazidi kuniletea utamu na kutuletea utamu. Ninaona kwamba nikiacha tena nitakuweza kuendelea kidogo, na ninataka tuweze kusimamisha darsa, tuwape wengine fursa. Basi tusome hii dua ya mwisho insha Allahu Taala, na tuweze kuwaomba wa admini huko watuwekee haya katika website fulani, tuweze kuweza kuyaingia na kuweza kuyasoma, tutafute vitabu. Zidi kuomba hii dua tena katika dua zako, Rabbi auzi'ni, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Tatizo Waislamu tunasikia uvivu. Mtu kama hukusoma Qur'ani leo hutaki hata kuweza kusikia, unasema kwamba sasa mimi hizi dua nitazijua namna gani na mimi sikusoma Qur'ani? Sasa mimi nitaomba hizi dua namna gani na mimi sikusoma? Unafika unaacha kuikaa, na huko mbele umesikia kwamba tumesema ukiikaa katika vikao kama hivi vya kheri, Mwenyezi Mungu atakuletea kheri zilizokuwa nyingi sana, na Allah atakusaidia wewe utayafahamu na utafahamu hizi dua. Basi hii dua inasema nini? Rabbi wangu, nipe ilhamu ya Rabbi na uwezo wa kukushukuru wewe neema yako, e Mola wangu. E Mola wangu, nipe ilhamu Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamina, ninakuomba ya Rabbi, ambayo mimi niweze kuwa ni mwenye kushukuru kwa neema ambazo umekazo ninyeshea nazo ama ambazo ulikazo nipa mimi na wazazi wangu, ewe Mola wangu, na nipate kufanya nini? Kutenda mema utakayoridhia ya Allah. Muombe dua Allah kuwafikishe kwa haya mambo haya. E Mwenyezi Mungu, nipate namna na unipe uwezo wa kuweza kutenda mema ambayo yatakayo Nipelekea mimi kuweza kupata ridha zako wewe, na nitengeneze dhuria, maana yake nitengeneze kizazi changu, familia yangu, e Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mimi nimetubu kwako ya Allah, na hakika mimi ni miongoni mwa Waislamu. Kwa hiyo dua ni nyingi ndugu zanguni, hacha tumalizie hapa kwa leo, kwa yale ambayo nimekayazungumza na ni mengi ambayo tumeyaacha. Mwenyezi Mungu ninamuomba atusamehe sote, aturuzuku kheri. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhi, barakallahu fika akhi, kwa ufafanuzi wako wa mada hii ya dua ambayo ni muhimu kuifahamu vyema.
Wa antum ahlu insha
Kama sisi kama ni Waislamu, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa dua ni silaha ya mu'min.
sallallahu alayhi wa sallama. Naam,
Kwa hivyo tusio wazito katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
jalla jalaluhu,
Naam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuombwa.
bila shaka,
Anapenda kuomba, na kitu chochote ambacho tunakihitaji
kweli
Allah subhanahu wa ta'ala anacho.
kweli kabisa.
Hakuna mwingine alikuwa nacho isipokuwa Allah. Kwa hivyo ni kutani kwa Allah tu straight away, hakuna njia nyingine.
Naam,
Na ustadhi tunamuomba Allah inshallah kubariki na kupe kila la khair inshallah.
na nyinyi kadhalika zaidi sana. Kama kuna lolote lile ambalo kuna ulizo ama nini katika dakika zimebakia, kama hamna basi insha Allah taala, kama lipo haya tujaribu kuona kwamba tunaweza kufikia.
Naam, na haya tunafungua ukumbi wa masuala. Kama kuna swala lolote mtu atakuuliza, ukumbi uko wazi. Tunakupeni kama dakika kadhaa, andikeni masuala, au mnaweza mtu anaweza akaweka mkono wake hapo tukammute akauliza maswala.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sasa tuwasubirie kidogo, pengine wanaandika wengine wajibu.
Insha Allah taala, insha Allah ya rabbal alamin. Tatizo tu basi sisi mambo kama vile haya tunaona kama vile ni mepesi, hatuwezi kuyaulizia wala nini. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi insha Allah taala.
Allahumma amin.
Tunakuombeni mtuwekee nayo huku, hasa Mwenyezi Mungu anaweza kusaidia watu wakapata fursa ya kuwa wanayaona. Naam,
Kuna swala ustadhi, umeliona au nikusomee?
lisome tusikie insha Allah.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nauliza,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam,
anasema nauliza adabu za kuomba dua inshallah.
eti adabu.
Adabu za kuomba dua.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hizi zimo katika peji hii ambapo insha Allahu taala hatukuweza kuziomba, lakini hatukuweza kuzisoma, lakini kwa ufupi adabu za kuweza kuomba dua na uweze kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza kufata nyayo za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mojawapo, na unaweza kutuwekea pia hapo Sheikh admini, ziko katika nafikiri katika ile nani katika peji zetu hapa. Kwa hiyo kwa kwenda tu haraka haraka ni kwamba adabu za kuweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zako wewe inabidi uwe namna gani, ama inakubidi wewe uweze kuwa na msimamo wa namna gani na hali ya aina gani. Mojawapo katika kuweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tumeyazungumza hapo nyuma kidogo kabla ya admin kuweza kutuwekea kabisa. Kwanza moja, inakubidi wewe ujitenge mbali na vitu ambavyo vinaweza kusababisha wewe kuto kuweza kukubaliwa dua yako. Mfano, kwanza jihimize uweze kuwa na ikhlasi na ile dua ambayo utakayoiomba wewe. Uwe na ikhlasi, maana yake jitakase kwa Allah, ujue kwamba Mwenyezi Mungu ambaye ninakaye muomba mimi ndiyo ambaye amekaye tuahidi kusema kwamba tumuombe yeye subhanahu wa ta'ala.
Ikhlasi kwanza, na ikhlasi hiyo usiichanganye na vitu vingine vingine. Adabu za kuomba dua mojawapo kwanza ni hiyo, na hiyo ni ndio nakwambia kwamba darsa hili ni tauhidi tupu. Sasa vipi wewe hii uko na ikhlasi, alafu na hapo hapo ndani mwako kuna tumizimu tumizimu, tuna vile tuvibuyu bubuyu, tuna tule tukamba tukamba fulani fulani umefunga funga na tuvitu fulani fulani umeweka hapo, kuna tukaranga sijui vitu gani umetoboa toboa, unasema kwamba hivi vitu hivi ndio vyenyewe vinaweza kunisaidia. Hapa haujawa na ikhlas. Ikhlas ni wewe kutoa vitu vyote ukamweka tu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kunyanyua mikono kwa kuweza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika ni katika adabu za kuweza kutaka kuweza kuomba dua nzuri, na pia kadhalika wewe kuweza kuwa na udhu, hayo pia ni vizuri sana. Na hata kama una udhu ndio unaweza kuomba, lakini umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu sasa baada ya hapo ukisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kusema bismillahi, alafu ukamshukuru Allah, ukamhamidia Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumhamidia Allah ukasema alhamdulillahi rabbil alamina. Baada ya hivyo ukamtakia rehma na amani Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, ukasema Allahumma salli ala Muhammad au wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin. Unaona, ukamtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Na kudumisha kuomba dua na kuto kukata tamaa, hizo ni katika adabu za dua. Kwa hiyo na mengi na mengi sana. Kwa kifupi tu kwanza tu ni hayo insha Allahu taala. Alafu ujitenge mbali kuwa unatumia vitu vya haramu, kuwa unatumia vitu ambavyo vya dhuluma dhuluma watu. Alafu jitakase ulimi wako, uwe unatoa maneno mazuri, uwe unasema maneno mazuri, usiwe na maneno mabaya mabaya. Pili kadhalika, kama uko na wazazi wako waangalike hai, uweze kufanya mema kwa wazazi wako, japo wakiwa ni wa aina gani, uweze kujikurubisha kwao wewe, uwe karibu na wenyewe, uwasaidie sana, uweze kuomba radhi zao. Hizo ndio katika adabu za dua utakapoingia na haya ambayo nimekaa yataja hapa biidhnillahi taala. Yako mambo mengi sana hapa tuwezi kuyasema, lakini ningekuomba urejee katika mitambo hii insha Allah, ama uweze wasiliana na admin, atakupa zaidi sana yale ambayo atakaye kunufaisha zaidi. Wallahu a'lamu. Kwa haya machache. Naam Sheikh,
Tusubiri sasa kidogo, sasa kidogo tusubiri, tuwape dakika kidogo.
insha Allah taala,
Ustadhi, naona hapa hakuna kitu inshallah. Kwa hivyo tutafikia hapa inshallah.
Naam Sheikh, barakallahu.
Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Barakallahu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.